Alhamdulillah alladhi hadana lilislam wa manna alayna bih wa akhrajana fi khayri ummatin wa ja'ala al-'aqibata lilmuttaqin wal 'udwana 'ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma alhimna rushdana wa'idna min shururi anfusina wa min sharri al-ashrar wa kaidi al-fujjar warzuqna taharata al-asrar wa muwafaqata al-abrar wa'idna min adhabi an-nar birahmatika ya aziz ya ghaffar. Amma ba'd, ikhwata al-ahibba, tukiwa katika mwendelezo wa malzama yetu ya majalis za kubainisha almanhaj as-salafi, leo biidhnillahi alkarim tutabainisha masala muhimu mno katika jamii yetu na katika mujtamaa wetu na katika zama zetu, nayo si mingine, nayo ni masala ya iddiau wujudi firqati salafiyati aljadida, madai ya uwepo kundi la salafia jadida. Wamedai baadhi ya watu au baadhi ya mahizbi kama vile maikhwani, kama vile sururia na wengineo ambao wamepita katika mapito yao kwamba lipo kundi linaitwa Salafia Jadida, na kwamba kundi hilo limezusha misingi ambayo iko kinyume na da'wa salafia, na wakataja kwamba miongoni mwa majina ya kundi hilo la Salafia Jadida, miongoni mwa majina yake ni Aljamia, ni Almadakhila, ni Hizbu Salaf, ni Ghulatu Tajrih na mengineo katika majina. Kwa hiyo mtu akisema kwa mfano Salafia Jadida ni kama vile amesema Jamia, ni kama vile amesema Madakhila, ni kama vile amesema Hizbu Salaf, ni kama vile amesema Ghulatu At-Tajrih. Na wakadai kwamba hili kundi hili limezushwa na baadhi ya ahli ilmi, miongoni mwao ambao ndio maguji wa kulizusha hili kundi ni Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umayd al-Madkhali na wengineo, hafidhahumullah subhanahu wa ta'ala. Sasa je, haya madai ni madai sahihi ya kwamba kuna kundi linaitwa Salafia Jadida au kuna kundi linaitwa Jamia au kuna kundi ambalo limeanzishwa na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Rabi' al-Madkhali na Muqbil bin Hadi al-Wadi'i ambalo linaitwa Hizbu Salafi? Je, hawa mashekhe watatu hawa, Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na wengineo, wameanzisha kundi lolote? Na je, hawa mashekhe hawa walilingania kinyume na misingi ya ahli sunnah wal jamaa? Haya maswali tuwaulize maulama wa zama zetu hizi, tuwaulize maulama wa zama zetu hizi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni maulama ahlu dhikri, wajuzi wenye ufahamu, wenye ukumbusho, wanavioni. Ahlu dhikri ni wanachuoni, kama nyinyi hamjui. Sasa sisi hatujui, tumesikia madai kwa baadhi ya watu wanatuambia kwamba Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali na Muqbil bin Hadi al-Wadi'i na wengineo, kwamba wameanzisha kundi la Salafia Jadida au linaitwa Jamia au linaitwa Hizbu Salaf. Je, hawa masheikhe hawa wameanzisha kweli au walikuwa wakilingania katika usalafi wa kweli? Mtu wa kwanza tumuulize Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala. Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala aliulizwa akiwa katika Al-Haram al-Makki, ilikuwa ni tarehe 13 ni mwezi wa 6, yani Hijiria, mwaka 1424. Hal min nasihatin lishababin, hal lin nasihatin lishabab, je, unaweza kutoa nasiha nasaha kwa vijana? Yat'anuna fi ba'dhi a'immati da'wati salafiyya, wanawasema vibaya baadhi ya maimamu wanaolingania katika da'watu salafiyya. Akina nani hao maimamu? Yani huyu muulizaji anauliza akasema kuna maimamu wanasemwa na vibaya, na kuna maimamu wanaolingania katika hii da'watu salafiyya wanasemwa vibaya na baadhi ya vijana. Ni akina nani hao wanaosemwa? Ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami, ni Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Je, unaweza ukatupatia nasaha? Al-Fawzani akajibu akasema, da'una min al-afradi wal-qil wal-qal, hebu tuacheni bwana, acheni kumtaja mtu mmoja mmoja, acheni maneno maneno, kila nakala, mara imesemwa hivi, mara imesemwa vile, mara huyu kasema hivi, acheni maneno maneno. Almashaikh insha Allah fihim khair, hawa mashekhe waliotajwa hawa mashekhe waliotajwa Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kuna khairi, wa fihim baraka, na kuna baraka lida'wati salafia, katika da'wati salafia. Na bahati nzuri Sheikh Saleh al-Fawzani mpaka sasa hivi yuko hai, Sheikh Muhammad Aman al-Jami ashakufa, Sheikh Rabi yuko hai na Sheikh Saleh al-Fawzani yuko hai. Bado hatujapata kauli ya Sheikh Saleh al-Fawzani kusema kwamba sasa Sheikh Rabi amefanyaje, amepinda. Kwa hao wana khairi. Wa ta'limu nas, hawa watu wanawasomesha watu. Falau ma ardau ba'd an-nasi farrasul ma arda kull an-nas, hata kama hawajawaridhisha watu wote, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaridhisha watu wote. Hunaka sakhitin ala rasul sallallahu alayhi wasallam, kuna wale watu, kuna watu ambao walimchukia Mtume alayhi salatu wasallam, waliishi katika hali ya kumchukia Mtume. Mas'alatu nafsiyat, mas'ala ya kibinafsi, wal ahwa, na kuangalia matamanio ya nafsi, hadhihi la atibara biha, haya hayazingatiwi. Almashayikh nuhsin bihim adh-dhann, mashayikh tunawadhania khairi, wama alimna alaihim illa alkhaira insha Allah, na wala hatukujua kwao isipokuwa khairi insha Allah. Wanad'u lahum bitawfiq, na tunaombea tawfiqi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni nani huyo mashekhi wangu? Huyu ni nani? Ni al-Allama al-Fawzani. Tuendelee naye huyo huyo Salih al-Fawzani hafidhahullah. Yani tuone kwamba je, hawa mashekhe walilingania kwenye dawa salafia au walilingania kwenye salafi nyingine, kwenye hizbia, walileta misingi mingine ambayo ina khalifu manhaji ya wema waliotangulia. Ameuliza Sheikh Salih al-Fawzani pia, hal hunaka firqatun yuqalu laha al-jamiyya? Unaliona swali lilivyokuja vizuri hilo, kwa sababu wao wametuambia kwamba wale wanaitwa jamia, wanaitwa madakhila, wanaitwa kadha. Sasa anauliza Fauzani kwamba kuna kundi ambalo linaitwa jamia, akasema qailan fa ajaba qailan, akajibu hali ya kuwa anasema tasmiyatun anshauha, haya ni majina ambayo wameanzisha, ni jina ambalo wamelianzisha. Yuriduna ayunafiru min ikhwanihim, wanataka wawafukuzishe watu wasiwasikilize ndugu zao.
Alladhina yad'una ila al-aqidati wat-tauhidi, ambao wanalingania katika aqida na tauhidi, wa ta'ati ulati al-umur, na kuwatii watawala. Faatau bihadha al-laqab, wakaleta jina hili, liunafiru an-nas anhum, ili wawafukuze watu wasiwasikilize. Fala yultafatu ila hadha, hilo jambo haliwezi kugeukiwa, watu wasitazame hilo jambo. Wala yadhuru ahadan, na wala halimdhuru mtu yoyote. Wa innama yadhuru man qalahu, hilo linamdhuru mwenye kulisema. Kwa hiyo Sheikh Sadi Al-Fawzani anatuambiaje? Anatuambia jamia hakuna, kwa maana na salafia jadida hakuna. Tumefahamiana hapo? Madakhila hakuna. Tumefahamiana hapo? Naam. Hizbu Salafi ipo, Hizbu Salafi inawezekana ipo kwa maneno ya Ibn Uthaymeen, lakini tutakuja kuyafanyia mualaja. Je, hawa mashekhe pia walilingania kwenye Hizbu Salafi? Tutayaona kwenye maneno ya Ibn Uthaymeen huko mbeleni insha Allah tabaraka wa taala. Tumtazame al-Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah taala alipoulizwa kuhusiana na Sheikh Rabi' kama ilivyokuja kwenye Sharit al-As'ilati Suwaidiya, amma binisbati li Sheikh Rabi' akasema Sheikh nani, Sheikh Ibn Uthaymeen akasema amma binisbati li Sheikh Rabi' fa ana la a'lamu anhu illa khaira, ama kuhusiana na Sheikh Rabi' mimi sijui isipokuwa khairi. Warajulu sahibu sunna wa sahibu madha qulu wa sahibu hadithi. Kama mtu mwenyewe Sheikh Rabi' ni mtu wa sunna na ni mtu wa hadithi, na kusema kama ni sahibu sunna kwa maana ni salafi, sahibu hadith kwa sababu hizi ni katika lakabu za nani, za masalafi, kama wanaitwa nani, wanaitwa ahlul hadith. Akasema tena Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen katika kanda Ithaful Kiram, na katika kanda nyingine, yani hiyo kanda ilirekodiwa sujila fi Unaiza, ilirekodiwa Unaiza baada ya muhadhara wa Sheikh Rabi'. Yani Sheikh Rabi' alikwenda kumfanyia ziara Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, sawa, akatoa muhadhara kwa unwan al-i'tisam bil kitab wa sunna. Sasa baada ya muhadhara wa Sheikh nani, wa Sheikh Rabi', Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen akasimama akaweka taaliq, akasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala, hakika sisi tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, ayasara lana, ayasara li akhina Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, ayazura hadhihi al-mantiqa, kuzuru sehemu hii mantiqa, hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur, mpaka ajue na ili ajue yule ambaye yanajificha kwake baadhi ya mambo, anna akhana wafaqana Allah wa iyyah, kwamba ndugu yetu Sheikh Rabi' Allah ampe tawfiki, atupe tawfiki sisi na yeye, ala janibi salafiyya, kwamba yeye yuko upande wa masalafi, tariqi salafi, njia ya nini? Njia ya salafi. Walastu a'ni bisalafiyati, si kwamba nakusudia salafia aliyokuwa nayo Sheikh Rabii annaha hizbun, kwamba yuko katika salafia ambao ni kundi qaimun lililosimama, yudadu lighairihi min almuslimin, ambalo liko kinyume na wengine katika Waislamu. Si kwamba manhaji aliyokuwa nayo Sheikh Rabii, manhaji salafi aliyokuwa nayo kwamba yuko kinyume na yale waliokuwa nayo Waislamu wengine. Lakini uridu bisalafiyati, lakini nakusudia salafia aliyokuwa nayo Sheikh Rabii annahu ala tariqi salafi fi manhaji, kwamba yeye Sheikh Rabii yuko katika njia ya salaf katika manhaji yake. Jayyid. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anaeleweka vizuri hapo, la siyama fi tahqiqi tauhid, na hasa hasa kwenye kuihakikisha tauhidi, wa munabadhati man yudaduhu, na kuweka mbali yale ambayo yako kinyume mbali, yako kinyume na tauhidi. Wa nahnu na'lam jami'an, na sisi tunajua wote, Anna tauhida huwa aslu al-ba'tha, kwamba tauhidi ndiyo asili ya kutumwa. Kutumwa nani? Kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii kabla yake, alladhi ba'atha Allahu biha rusulahu alayhi salatu wasalam. Ziyaratu akhina Sheikh Rabi' ibn Hadi ila hadhihi al-mantiqa, ziara ya Sheikh Rabi' ibn Hadi katika mantiqa hii ya Unaiza, wa bil akhas ila baladina Unaiza, na hasa hasa kwenye mji wetu huu mji wetu wa Unaiza, la shaka annahu sayakunu lahu atharun, haina shaka kwamba hii itakuwa ina athari kubwa. Wa yatabayan likathiri minan nas, na itawabainikia watu wengi makana hafian au makana khafian, yaliyokuwa yamejifisha, biwasitati tahwili, kupitia katika mambo ya nini, kupitia masala ya tahwili. Tumefahamiana hapo kupitia mambo ya watu ambao walikuwa wakiyasema, naona yani kama kuropoka, naona hapo watarwiji, na yale mambo yalikuwa yanaenezwa, yani kupitia atarwiji, yani matusi na kueneza mambo mbalimbali, wa itlaqi al-inan wa itlaqi al-inan lilisan, na kupitia uropokaji ambao watu walikuwa wakiropoka katika ndimi zao. Wama akthara alladhina yandamuna ala ma qalu fil ulama, wingi ulioje wa wale ambao wanajutia yale waliyosema dhidi ya maulama, wasema vibaya. Idha tabayyana lahum annahum ala sawab, ikiwa tabainikiwa kwamba hao maulama wapo katika ukweli. Hayo aliyasema nani? Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Pia ameulizwa al-Imam al-Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi rahimahullah ta'ala au hafidhahullah ta'ala kuhusiana na hawa maulama. Ina maana hapa tunakuwa tunapata vitu viwili viwili, tunapata kwamba hapo kwa kuwa ni maulama wa ahli sunna wal jamaa, ina maana hapo salafia jadida hakuna, na yale maneno ambayo yataletwa ambao wanasema Sheikh Rabi ni mutashaddid, Sheikh Rabi ni kadha, Sheikh Rabi ni hivi na hivi. Haya maulama wanayajua, lakini pamoja na hayo ni nini? Ni mwanachuoni anayelingania katika da'wa tu salafia. Huko nyuma mashekhe, kuna mwanachuoni amepita huko ambaye alikuwa na shida katika kufanya jarh mpaka akamsema Imamu Shafi rahimahullah ta'ala. Yani alipoulizwa hata Imamu Shafi nadhani alisema kwamba hamjui. Yani fikiria Imamu Shafi, mtu aje baadaye aseme kwamba hamjui Imamu Shafi, yani ni majhuli. Tumeelewana vizuri? Lakini yani hilo swala hilo wanalolisema, mengi wanayoyasema, si kadha si kadha si kadha, hayo yote maulama wanayajua, lakini bado arrijalu yad'una ila manhaj madha as-salaf. Zote hizo shubha mnazozitaja maulama wanazifahamu, lakini mahizbi kwa nini wanasema hivyo? Wao wanataka walete sura kana kwamba maulama mengine ambao wanayasikia kwamba hayajulikani na mengine inakuwa ni uongo. Sasa tumwangalia Al-Allama Abdul Aziz Ar-Rajih anasemaje alipoulizwa kwamba baadhi an-nas yattahimu man tamassaka bil manhaj salafi bi annahu jami, wanawatuhumu wanaoshikamana manhaj salafi wanaoita kwamba ni jamia. Wayuhadhiru min Sheikh Rabi' wanamtahadharisha Sheikh Rabi' na Sheikh Yahya an-Najmi na Sheikh Zaid ibn Muhammad ibn Hadi al-Madkhali na wengineo katika ahlul ilm. Sheikh akasemaje? Al-alqab la tughayyir. Kungekuwa na salafia jadida au jamia angesemaje? Angesema ndio wapo, sio maana yake hiyo? Angesema wapo salafia jadida, wapo jamia, wapo ni madakhil, wapo. Lakini hakusema. Akasema kwamba haya kuitana itana majina hakubadilishi nini? Yani la tughayyiru alhaqiqa, hakubadilishi ile uhalisia wa mtu namna alivyo. An-nabdu bil alqab la yasluh, kuitana itana majina hakufai. Almuhim thiqalu rajul ash-shakhs, umuhimu ni ile makana, ile nafasi na uzito wa mtu. Almashayikh na'rif anna mu'taqadahum salim, Hawa mashekhe wote waliotajwa tunajua kwamba itikadi yao imesalimika. Wa min ahli sunna wal jamaa, ni katika ahli sunna wal jamaa Sheikh Rabi' wa Sheikh Ahmad wa Sheikh Zaid, la ghubara alayhim, hakuna ukungu, hakuna kinachojifunika kwao, wanajulikana kwamba wao ni maduati wa manhaj as-salafi. Twende hapa, tunataja maneno ya ahlul ilmi, wao watuambie maneno. Akaulizwa tena shekhe wetu, yani shekhe huyo huyo Ar-Rajih, Abdul Aziz Ar-Rajih, ma ra'yukum fi kutubi wa ashritati Sheikh Rabi', nini rai yenu kuhusiana na vitabu vya Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahullah? Je, mna nasihi kuvisoma vitabu vyake na kusikiliza kanda zake? Sheikh Rabi' vitabu vyake tuvisome na kanda zake tusikilize? Akasema naam, faqala naam, la ba'sa biha, hamna shida. Kutubuhu wa ashritatuhu, vitabu vyake na kanda zake, ma ra'ayna fiha ma yuntaqad, hatujaona jambo la kukosoa, hatujaona vya kukosoa kwenye vitabu vyake. Man taqadtu fiha shay'an, mimi sijaikosoa chochote katika vitabu vya Sheikh Rabi'. Ashritatuhu jayyida, kanda zake ni nzuri, wa kutubuhu jayyidatun wa mufida, na vitabu vyake ni vizuri na vina faida. Tuba Sheikh wangu, eh? Haya, sasa hilo ni jambo la kwanza. Hilo nini? Hilo ni jambo la kwanza, kwamba maulama hawa ambao wamesifiwa kwamba wameleta salafia jadida, wameleta jamia, wameleta madakhila, maulama wanasema hawajaleta chochote, hawa ni maulama wa ahli sunnati wal jamaa. Pili, thanau ulamai alaihim bil khair, tunapata faida kwamba kule maulama kuwasifia kwa khairi na kuwasifia na kusifia kwamba tusome na kutuhusia kwamba tusome vitabu vyao na tusikilize mihadhara yao. Hakika maulama hawamsifii mtu isipokuwa awe ni katika watu wa khairi. Yani haiwezekani alim akamsifia mtu isipokuwa atakuwa ni mtu wa khairi, na manhaji yake itakuwa imesalimika, itakuwa ni manhaji salafi, imesalimika na upotevu. Na ndio maana tunakuta maulama iwa la ahibba, utakuta wamemsifia Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wamemsifia Sheikh Muqbil, wamemsifia Sheikh Rabii, wamemsifia maulama mbalimbali wengi, na wakahusia kusoma vitabu vyao na kusikiliza mihadhara yao na kustafidi kwao. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya maulama ambao tumeambiwa tusome kwao, yani hawa akina Ibn Uthaymeen, hawa akina Ibn Baz, akina Abdul Aziz Ar-Rajihi, akina Fauzani, wametuambia tuwasikilize akina, tusome vitabu vya akina Amanul Jami, na kwamba wao ni walinganizi wa da'watu salafia ya kweli, sawa. Lakini tunawakuta kuna watu wamewatahadharisha hawa, wamesifiwa na hawa wametahadharishwa. Kwa mfano mathalan utakuta wamtahadharisha Muhammad al-Mus'id, tumefahamiana hapo. Muhammad al-Mus'id ametahadharishwa, ametahadharishwa Saad al-Faqih, ametahadharishwa Osama bin Laden mwenye Al-Qaida, ametahadharishwa Abdullah al-Qasimi, ametahadharishwa Sayyid Qutb, ametahadharishwa Safar al-Hawali, ametahadharishwa Salman al-Auda, ametahadharishwa Yusuf al-Qaradawi na wengineo wengi ambao wametahadharishwa katika wale maduati wa fitna, wametahadharishwa. Ukiangalia kwenye kitabu Al-I'lam au I'lam al-Am wal-Khas biman takallama fihi al-Allama Ibn Baz, utakuta kuna watu ambao Ibn Baz amewatahadharisha. Ukiangalia kwenye kitabu Sallu Sinan litanzihi mashayikhi al-a'lam, utakuta kuna mashaikh ambao Ibn Baz amewatahadharisha. Ukiangalia kitabu Abrau ila Allah min al-Jamia, utakuta kuna mashaikh ambao watu wamewatahadharisha, lakini utakuta kuna mashaikh ambao tumehusiwa kwamba tuwasikilize. Miongoni mwao ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami, ni Sheikh Rabi', ni Sheikh Muqbil. Hawa waliotahadharishwa kwa sababu wana makosa, na wengine wamesema kwamba wametajwa kwamba ni katika makhawarij.
Misingi yao ni misingi ya makhawarij, kama Salman al-Auda ametajwa kwamba yeye anakariri kwenye dawa yake misingi ya nini? Ya makhawarij. Lakini Sheikh Rabi' alipoambiwa, tulipoambiwa kuhusu Sheikh Rabi' tumeambiwa kama ni katika ahlu alhadith, kwamba yeye anafuata manhaji salaf, bali Sheikh Ibn Uthaymeen hakutaka kuweka nini, akatuambia kwamba Sheikh Rabi'i usalafi anaolingania sio ule usalafi wa Hizbu Salafi, ni ule usalafi wenyewe ambao ni njia wema waliotangulia. Sasa kule kutuhusia kwamba hawa tuwasikilize na tusome vitabu vyao, na kutuambia hawa tusiwasikilize na tusome vitabu vyao, hii ni dalili ya kwamba hawa ambao tunawasikiliza ni masalafi na hawa tusiwasikiliza sio masalafi, hata kama wakidai kwamba ni nani, ni masalafi. Kwa hapa tunapata faida kwamba salafia jadida hakuna, na wale waliotuhumiwa kwamba wameanzisha salafia jadida hawajaanzisha, na hao waliotuhumiwa kwamba walilingania misingi ambayo sio ya salafia, si kweli kwamba walilingania misingi ambayo sio ya salafia, walilingania misingi ambayo ni ya salafia, kama tulivyoambiwa na maulama wetu ambao Allah tabarak wa taala ametuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, na sisi tumewauliza hao ahlu dhikri ambao ni maulama wetu. Sasa hapa tuangalie maulama, kibarul ulama, namna walivyomzungumzia Sheikh Aman al-Jami. Turudie tena kuangalia akwali za maulama kidogo, tutatosheka na baadhi ya ahlul ilmi namna walivyomsema vizuri Sheikh Aman al-Jami na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi na Sheikh Rabi'. Kuna mmoja katika mashekhe wetu, ni shekhe wangu na nyinyi pia ni shekhe wenu, ni shekhe wangu mimi, lakini pia hata nyinyi ni shekhe wenu, si ndivyo mashekhe wangu? Naam. Shekhe wetu Sheikh Khalid ibn Dhahawi al-Dhafiri ana risala ndogo ambayo inapatikana madukani, mnaweza mkaipata pale Bukhari na mnaweza mkaipata pia pale kwa Busaidi, inapatikana na pia kwenye mitandao pia inapatikana hiyo risala, sawa, ambayo inaitwa Athanau al-Badi' ala Sheikh Rabi'. Hii risala ni nzuri mno, ichukueni, ina maneno ya maulama wengi wanamzungumzia Sheikh Rabi'. Lakini kuna kitabu ambacho madukani sijui kama kinapatikana kwa hapa Tanzania, kinaitwa Abrau ila Allahi min al-Jamia wal Madkhaliya li Abi al-Abbas Bilal ibn Abd al-Ghani As-Salimi. Ni kitabu kizuri sana, kina akhwali nyingi za maulama anamzungumzia Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil kwamba wao ni maulama wanaolingania katika manhaj as-salafi. Na kuna kitabu kinaitwa Tanzih Da'wati as-Salafiyya min al-Maqalat at-Tanfidiyya, hiki kinapatikana madukani pia, cha Dr. Umar ibn Abd al-Rahman ibn Muhammad al-Umari, kinapatikana madukani. Hivi ni vitabu vizuri ambavyo ukivisoma vitakupa mwanga mzuri na kuweza kujua kwamba hamna kitu kinaitwa salafia jadida, bali ni maneno yamechukuliwa kwa nani? Kwa mahizbi, wakawa wamewapa majina hawa maulama ili watu wakimbie wasiwasikilize. Na tutakuja kutaja sababu kwa nini hii salafia jadida imeletwa, kwa nini hawa maulama wameambiwa wameanzisha salafia jadida, tutakuja kutaja sababu. Aliulizwa al-Allama Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah kuhusiana na Sheikh Rabi'. Tumefahamiana hapo, tuhitaji kauli ya Sheikh Ibn Baz na kauli ya Sheikh Albani, tumeelewana hapo, kisha tuendelee. Sasa hao maulama waliulizwa kuhusiana na Sheikh Rabi' na Sheikh nani na Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Sheikh Abdul Aziz bin Baz akajibu akasema hivi: bikhususi sahibai al-fadila, hasa hasa kuhusu hawa watu wawili wenye fadhila, watu wa bora, Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Na hili swali mashekhe wangu mimi, yani ikiwa nawasikiliza hawa mahizbi huwa inaniuma sana kwamba siku ya kiyama wataulizwa. Kwa mfano kama huyu Sheikh Aman al-Jami hapa anaulizwa Sheikh Abdulaziz ibn Baz, anajibu swali ambalo Sheikh Muhammad Aman al-Jami tayari ashafanyaje, Tena ashafanyaje? Ajibu, ashafariki. Yaani ina maana wewe kusema kwamba kuna jamia, ina maana wewe umekataa maneno ya maulama ambao wewe unawakubali. Yaani Sheikh Abdul Aziz bin Baz anakataa hakuna kitu kinaitwa jamia, wala Sheikh Muhammad Aman al-Jami hakuanzisha madhehebu. Wakati huo Sheikh Muhammad Aman al-Jami tayari ashafariki. Hili swala huwa naliogopa, maana ukiwa unazungumza hizi mihadhara yetu, tukiwa tunazungumza mashekhe, tunatakiwa tuwe na muraqaba, tumuogope Allah. Unaweza ukazungumza neno baadaye ukaja kuhesabiwa siku ya kiyama kwa neno hilo. Haya, angalia haya maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah bikhususi sahibai الفضيلة الشيخ أمان الجامي محمد أمان الجامي والشيخ ربيع بن هادي المدخلي. Hawa mashekhe wawili hawa, kilahuma min ahli sunna. Unaona kazi hapo, kilahuma min ahli as-sunna, wote ni katika ahli sunna. Wa ma'rufani ladayya bil ilmi, si kama ni majahili, wanajulikana kwangu mimi kwamba wao ni wanavyuoni, wal fadli, na ni wabora, wal aqidati saliha, na wana akida nzuri. Waqad tuwfiya ad-doktor Muhammad Amani fi lailati al-khamis, na alifariki Dr. Muhammad Aman al-Jami usiku wa kuamkia Alhamisi, almuwafiqati 27, ambao inaendana na tarehe 27 Shaaban, katika mwezi wa Shaaban, min hadha al-am, katika mwaka huu. Fausi bilistifadati min kutubihima, na usia mustafidi kwenye vitabu vyao. Ina maana Abdul Aziz Mombasa anatuhusia sisi tupate istifada kwenye vitabu vya Muhammad Aman al-Jami hali ya kuwa shakufa. Anakuja mwamba mmoja anatuambia huyu alikuwa ni salafia jadida. Unaona kazi? Yani anakuja mtu ambaye elimu yake ina mauzauza anatuambia tu msistafidi kwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Anakuja Sheikh Abdul Aziz Mombasa ambaye maulama wa dunia nzima wanashuhudia kwamba huyu ni mwanachuoni mkubwa, anatuambia tusome kwa Aman al-Jami. Sasa tumfuate Abdul Aziz Mombasa au tumfuate nani? Tumeelewana vizuri hapo mashekhe? Haya, nasalullah ayuwaffiqa aljamia, tunamuomba Allah awawafikishe wote lima yurdhi, kwa yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa ay yaghfira lilfaqid, na Allah amsamehe huyu aliyetangulia Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wa ayuwaffiqa jamia almuslimin, na wape tawfiq waislamu wote lima fihi ridha, yale ambayo ndani yake yanaridha yana radhi zake Allah, wa salah, na kutengamaa amri ibadihi, jambo la waja wake. Innahu huwa samiun qarib, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuitikia dua za mwenye kumwomba, qaribun, ni yeye yuko karibu na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Ibn Baz yako wazi kabisa, haihitaji sharh. Kuna mtu anahitaji sharh? Haihitaji sharh, yako wazi. Tuje kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah kwenye kanda liqa'u Abil Hasan al-Maribi ma al-Albani, alipoulizwa annahu ala ar-raghmi min mawqif fadilati shaykhain Rabi' ibn Hadi al-Madkhali wa Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i fi mujahadati al-bid'a wal aqwal al-munharifa, yushakkiku ba'd ash-shabab fi shaykhain annahuma ala al-khatt as-salafi. Anaulizwa Sheikh Albani kwamba pamoja na mawqif ya mashekhe wawili Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i juu ya kupambana na bid'a na maneno ya watu waliopinda. Kuna watu wanatia shaka, yushakikun, kuna mushakkik wanawatia shaka watu, baadhi ya vijana, yushakiku baadhi shabab, baadhi ya vijana wanatia shaka kuhusiana na mashekhe wawili kwamba je, wao wako katika mstari wa manhaji salafi? Akajibu Sheikh Albani, yani kwa maana watu wanamuuliza, bwana Sheikh Albani, tunataka tuelezee hivi Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil ni masalafi au sio masalafi? Akasema Sheikh Albani, nahnu bila shak, sisi bila ya shaka lolote, nahmadullah azza wa jalla, tunamhimidi Allah azza wa jalla, an sakhara lihadhihi Ad-da'wati saliha, Allah kuiletea hii da'wa nzuri, alqaimati ala alkitabi was sunna, iliyosimama katika kitabu na sunna, ala manhaj salafi salih, kupitia manhaji ya umma iliyotangulia. Kuiletea nani? Duatan adidin, maduati mbalimbali, fi mukhtalafi albiladi alislamiyya, katika tofauti mbalimbali, katika nchi mbalimbali za Kiislamu. Yaqumuna bilfardhi kifai, wanasimamia fardhu ya kifaya, alladhi qalla man yaqumu bihi, ambao wamekuwa ni wachache wenye kuisimamia, fil alam alislami, katika ulimwengu wa Kiislamu aliyom wa sasa. Falhattu ala hadhaini ash-shaykhain, kuwasema vibaya hawa mashekhe wawili, Sheikh Rabi' wa Sheikh Muqbil, ad-da'iyaini ila alkitabi was sunna, ambao wanalingania katika kitabu na sunna, wa ma kana alayhi as-salaf as-salih, na yale waliokuwa nayo wema waliotangulia, wa muharabatu alladhina yukhalifuna hadha almanhaj sahih, na kuwapiga vita wale ambao wako kinyume na hii manhaj iliyokuwa sahihi. Huwa kama la yakhfa ala aljamii, jambo hili kama vile ambavyo halijifichi kwa wote. Inma yasduru min ahad rajulain, hili jambo la kuwasema vibaya hawa watu wawili halichomoki isipokuwa kwa mmoja wa watu wangapi? Watu wawili. Imma min jahili au sahibu hawa, ima itatoka kwa mtu mjinga au mtu ambaye anapelekeshwa na matamanio ya nafsi yake. Aljahil yumkin hidayatuhu, mtu mjinga tunaweza kumuongoza, mjinga anaweza kuongozwa, li'annahu yudhannu annahu ala shay'in min al-ilm, kwa sababu mtu mjinga atadhaniwa kwamba yeye ana kitu katika elimu anacho. Ni yule mjinga ambaye ni jahlu madha, aljahlu albasit, naona ana kitu katika ilmu. Fa idha tabayyana alilmu sahih ihtada, itakapobainikiwa elimu iliyokuwa sahihi, ikimbainikia elimu ya sahihi ambayo ni sahihi, ataongoka. Kwa hiyo huyu tutambainishia kwamba Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil na Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwamba hawa ni akina nani? Hawa ni masalafi ambao wanalingania katika dawa salafia ya kweli. Amma sahibul hawa falaysa lana ilayhi sabilun, ama mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake, sisi hatuna njia ya kuweza kumuongoza, illa ayahdiyahu Allah, imma Allah muongoze tabaraka wa taala, imma Allah subhanahu wa ta'ala muongoze. Fahaulai alladhina yantakhiduna ash-shaykhain, wale ambao wanawasema vibaya na kuwakosoa mashekhe wawili, kama dhakarna, kama tulivyotaja, imma jahilun fayuallam, imma ni mjinga afundishwe, wa imma sahibu hawa fayusta'adhu billahi min sharrih, ima ni mtu wa matamanio, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari yake, Allah tukinga na shari yake. Wa natlubu min Allah azza wa jalla, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala imma an yahdiya, ima Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, wa imma an yakhtima dhahra, au Allah auvunje mgongo wake. Huyo ni nani huyo? Sheikh wangu Sheikh Ibrahim ni nani huyo? Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo akhwali za ahlul ilmi na kibar ahlul ilmi, mashekhe wetu wote, Sheikh Albani, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Fawzani, wote wanatuambia kwamba mashekhe hawa ni mashekhe wa kisalafi, na mashekhe wote waliokuwa wanatuhumiwa wakubwa watatu, mashekhe watatu wanaotuhumiwa ambao yani ndio wa mwanzo kutuhumiwa, yani hizi tuhuma zinawaelekea kuwaelekea kwa mwanzo kabisa kabla ya watu wote ni Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil. Wawili washafariki, amebakia Sheikh Rabi', na Sheikh Rabi' bado ni salafi. Na lau kama asingekuwa ni salafi tayari Sheikh Fauzani ashatuambia kwamba khalas kaacha, kwa sababu mpaka sasa hivi Sheikh Saleh Al-Fauzani anatubainishia baadhi ya watu ambao wanafuata manhaji ya Ikhwan. Kuna baadhi ya masheikh ambao karibu karibu tu hapa, hawana miaka mingi, juzi juzi tu hapa Sheikh Saleh Al-Fauzani anaulizwa, naona anaulizwa, anasema kwamba hapana, huyu anafuata maslahi ya Ikhwan, anafuata maslahi ya kadha na kadha, anafuata maslahi ya kadha na kadha. Kwa hiyo wao wakituambia kwamba Salafia Jadida ilianzishwa wakati wa ile vita, wakati Saddam anataka Anataka kuinini alipoishambulia Kuwait. Maulama wanatuambia salafia jadida hakuna. Kwa hiyo lile swali la kusema kwamba salafia jadida ilianzishwa wakati huo, na hilo linafanyaje? Linakufa, hiyo historia hakuna. Tunaambiwa kwamba athbitu al-arsha thumma nqushu, thibitisheni arshi kisha ifanyeje? Unaweza ukaipiga nakshi baadaye. Thibitisheni nyumba kwanza, uijenge, uweke boma, upige plasta, kisha baadaye unakuja kupiga nini? Unapiga rangi na kadha na kadha, ndio mambo yanakuja. Lakini kama hujaijenga nyumba huwezi kupiga rangi. Kwa hiyo inabidi ujenge, ipatikane salafia jadida kwamba ipo, afu ndio uje uweke mapambo pambo kwamba wako hivi wako hivi, ndio vimapambo vije. Kwa hiyo salafia jadida hakuna. Mtu akija akasema bwana Sheikh Rabii baadaye amebadilika, katika zama hizi amebadilika. Taibu, umetuambia salafia jadida imeanza kipindi kile. Kwa hiyo badilisha sasa, useme kwamba salafia jadida imeanza sasa hivi kwa sababu Sheikh Rabii amebadilika, ndio ameianzisha sasa. Kwa hiyo Sheikh Aman al-Jami atakuwa hayumo, Sheikh Muqbil atakuwa hayumo. Si maana yake hiyo? Kwa sababu mtu anaweza akaja akasema kwamba Sheikh Rabii sasa hivi kabadilika, ni hivi ni hivi. Kwa hiyo hizi sifa za mashekhe ambazo wamesema maulama wamedai kwamba huyu Sheikh Rabii, yani maulama walipompa tazkia Sheikh Rabii na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil, ilikuwa ni kitambo hicho, si maana yake hiyo? Lakini wao walikuja wakabadilika. Hizi tazkia zimetoka baada ya ile historia uliyoitaja, kwa sababu wewe umetuambia kwamba kama alivyoandika yule nani yule aliandika, kuna bwana mmoja ameandika kitabu amekiita Salafia Jadida, tumefahamiana hapo? Naam, Al-Minshari ameandika kitabu amekiita Salafia Jadida, na mudir Sheikh Salim Barihiani ameandika kitabu Usalafia Jadida, si ndivyo? Au Salafia Jadida, ambapo nukuu nyingi ambazo ameziandika Sheikh Salim Barihiani, nukuu nyingi amenukuu kwenye kitabu cha nani? Cha Al-Minshar, na kaandika kwamba Salafia Jadida ilizuka wakati ule. Sasa kwa mfano Sheikh Salim Barihiani mudiru wa Ansari Muslim Yostinda akija akatwambia baadaye Sheikh Rabi alibadilika, tumwambia sasa historia uliyotuambia si ilitokea kipindi kile cha Kuwaiti iliposhambuliwa na Saddam, na baadaye Saddam akataka kuishambulia Saudi Arabia, na baadaye ikaja sui fatwa za maulama walivyo kadha na kadha, ikatokea sui ikhtilafu kati ya maulama. Utawala wa Saudi Arabia ukawa umekodi, ukajiona hauna nguvu ya kupambana na Saddam, ikabidi ukodi mabeberu wale makafiri, kwamba wale makafiri waweze kumuondoa nani? Kumuondoa Saddam. Hayo ni masala ambayo ni hasa kwamba yanafaa au yafai. Haya ni masala yamezungumzwa zamani. Hal yajuzu isti'anatu almuslim bilkafarati walfajara fi aljihad? Je, inafaa muislamu kutaka msaada kwa makafiri? Tumefahamiana hapo? Inafaa muislamu kutaka msaada kwa makafiri katika jihadi? Ni masala khilafia. Sisi katika madhhabi ya Imam Shafi'i inafaa kwa masharti. Kwa na wao ni khilafu ipo tangu zamani. Sasa tuache hayo ya kwamba inafaa au haifai, kwamba nyinyi mmesema salafia jadidi ilianza zama hizo, na hizi fatwa za maulama zimekuja baada ya nini? Baada ya kuwa neno salafia lishatajwa na maulama wakaulizwa kwamba kuna salafia jadida, wakasema hakuna. Kuna jamia, wakasema hakuna. Na Fauzani ameulizwa, je, kuna jami? Akasema hakuna. Akaulizwa Abdul Aziz Ar-Rajihi, Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi akaulizwa kwamba jamani, kuna watu wanaitwa jami, akasema hakuna jami. Si naeleweka vizuri hivi? Mnanielewa vizuri masheikh wangu? Naam. Yani mtu kwa mfano anaweza kaja akasema Sheikh Rabi si amebaki katika uhai sasa hivi ndio yuko hai, akaja akatunukulia baadhi ya mambo, akasema angalia Sheikh Rabi amefanya kadha, angalia Sheikh Rabi amefanya kadha. Unajua sasa, naam, Sheikh Rabi kafanya hivyo. Lakini salafia jadida umetuambia kwamba imeanza huko, haya mambo uliyotajia ameyafanya labda mwaka 1400 labda labda 40 na ngapi, labda amefanya mwaka 1400 labda 43, au amefanya 1400 labda 44 au 46, si maana yake hiyo? Au amefanya 1440 na ngapi? Wakati huo wewe ushatajia salafia jadida ishakuwepo. Ina maana hayo unayoyataja tutasema kwamba hili ni kosa labda Sheikh Rabi amelifanya, hili kosa kalifanya Sheikh Rabi, lakini hili kosa kwa sababu yake ndio aitwe salafia jadida. Sheikh Ali, unanielewa Sheikh wangu?
Mmenipata vizuri hapo Sheikh? Sheikh wangu umenielewa Sheikh Tawfiq Asingidawi, unanielewa Sheikh? Hadhi hiya. Upande huu mnanielewa vizuri masheikh wangu? Hadhi hiya. Hivi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo hata mtu akija akasema kwamba hizi tazkia haziendelei, tunasema naam, na sisi tunakubali kwamba kikawaida tazkia inaweza kaendelea na inawezekana isifanyeje, isiendelee. Yaani mtu anaweza akapewa tazkia na mwanachuoni, lakini baadaye ile tazkia ikaishia njiani. Kwa mfano, yule mwamba yule aliyemuua Ali ibn Abi Talib amirul mu'minin, yule mwamba yule Abdurrahman ibn Muljam, yule Abdurrahman ibn Muljam yule aliyemuua Ali ibn Abi Talib, yule alikuwa amepewa tazkia na Umar ibn Khattabi. Zama za Umar alisema huwa rajulun salih, ni mtu mwema, na akamwambia Amr ibn al-As kule Misri amjengee nyumba karibu na msikiti ili awafundishe watu nini? Qur'ani. Zimeenda zama, mwamba baadaye akafanyaje? Akaharibika. Ile tazkia ya Umar inaendelea kama ni rajulun salih? La, abada, sio rajulun salih tena. Huyu ni kharijiyu, huyu ni katika al-shabab, huyu ni al-Qaida. Mtu ambaye amemuua Ali ibn Abi Talib anaweza kama mwema? Haiwezi kuwa mwema. Kwa hiyo tazkia hapa haijaendelea. Na hapa mtu anaweza akaitumia akasema hapana, hawa maulama kweli walimsifia Sheikh Rabi', lakini Sheikh Rabi' kabadilika. Sheikh Muhammad Aman al-Jami huyo hagusi, wasa amesifiwa tayari ashakufa, sio maana yake hiyo? Tayari ashakufa, kasifiwa yuko hai na tayari ashakufa. Tuje kwa Sheikh Rabi' na tuje kwa nani? Kwa Sheikh Muqbil. Tuseme labda wao wameendelea kuishi, ingawa Sheikh Muqbil yeye alikufa na yeye ashakufa, na alikufa baadhi ya maulama amewatangulia na wakaendelea kumpa tana, akabaki Sheikh Rabi'. Tunakurudisha katika maneno yako yale yale kwamba wewe umetuambia kwamba Salafia Jadida ilianzishwa kipindi kile, na maulama washaulizwa kwamba je, kuna Salafia Jadida? Je, kuna jamia? Maulama wamekataa kwamba hakuna Salafia Jadida na hakuna jamia. Kwa kama kuna makosa ambayo Sheikh Rabi' kayafanya baadaye baada ya zile fatwa za mashehe, tunasema ni makosa, lakini hawezi kuitwa kwamba ni Salafia Jadida, si ndivyo? Na hisi kwamba nimeeleweka vizuri. Naam. Sasa ni nini sababu iliyowapelekea hawa watu wa batil kuwatuhumu maulama kwamba wameanzisha hili Salafia Jadida? Sababu zilizopelekea ni nini? Na kama nilivyotaja huyu daktari, nilisema kama ni daktari nani ambaye nimemtaja? Al-Mishari, la Al-Manshari, Al-Doktor Manshari Ibn Said Al-Matrafi. Manshari Ibn Said Al-Matrafi ndiye ameandika kitabu Salafia Jadida, na Sheikh Salim Barahiyan mudiri wa Ansar Youth Center ambaye ameandika kitabu kwa Kiswahili cha Salafia Jadida, au ni upu Salafia Jadida, sawa? Yeye nukuu zake nyingi ni hapa, na sisi tulihaidi nyuma kwamba tutakuja kukijibu hichi kitabu, lakini kwa haya maneno ya maulama kishafanyaje, tayari kishajibiwa. Lakini pia ametanguliwa Sheikh wetu Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim, amemjibu vizuri sana. Sheikh Salim amemjibu vizuri vizuri. Kuna harakati nyingi ambazo aliziweka na majalisi nyingi, akawa amemjibu, akamjibu safi kabisa, raddan wafia, kila shubha ambayo imetajwa kwenye kile kitabu aliyoitaja huyu Mishari huyu au Mashari bilfathi au bilkasr, Ibn Said al-Matrafi, au zile alizozitaja huyu mwenyewe Barahiani, zote shubha Sheikh Qasim amezijibu kwa uwazi kabisa na zimeeleweka. Sasa ni ipi sababu iliyowapelekea kutaja kuwatuhumu ulama kwamba wameanzisha pote jipya la Salafia Jadida la Jamia? Jambo la kwanza, asababu alawwal, amruhum bisami wa taa, kwamba wale waliotuhumiwa mashekhe walituhumiwa kwa sababu wao wanaamurisha kuwasikiza watawala na kuwatii. Sheikh Muhammad Aman al-Jami, Sheikh Muqbil, Sheikh Rabi' katika da'wa waliosimamia ni kuwalingania watu kuwasikiliza watawala wa Kiislamu na kuwatii. Kwa sababu hiyo mahizbi na maikhwani na masururi wakawasema Na wakawaita kwa sababu yake kwamba wao ni nani? Ni jamia, ni madakhila, ni salafia jadida. Sheikh Saleh Al-Fauzani alipoulizwa, aliulizwa Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala kwamba mtu mmoja akamuuliza akasema, li zamili la yadhkuru huquqa al-hukam, nina rafiki yangu yeye huwa ataji haki za nani? Huwa ataji haki za watawala, wal ahadith as-sam'a wa ta'a, na huwa apendi kabisa kusoma zile hadithi za kuwasikiza watawala na kuwatii. Kwa nini? Kwa nini huyu anaogopa kufanya hivyo? Khaufan bi ayusamiyahu at-tullab bi annahu jami, anaogopa wanafunzi wenzake watakuja kumuita kwamba wewe ni jami, wewe salafia jadida, min alfirqati aljamia, kwamba yeye ni katika kundi la jamia. Fahal fi'luhu hadha sahih? Je, kitendo chake hichi ni sahihi? Ilman annahu yaqulu la uridu an yata'arrada ahadun bi'irdi. Yule mwanafunzi anakosa kufanya hivyo, hapendi mtu yoyote kuchafua heshima yake. Alijibu nini Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala? Madha ajaba Sheikh Ibrahim? Madha ajab? Akasema alhamdulillah, alhamdulillah, hadhihi madhatun lilladhina yusammunahum aljamiyya. Allahu akbar. Akasema hii ni sifa, hii ni sifa nzuri kwa wale ambao wanaitwa jamia. Lesh annahum yahuthuna ala sam'i wa ta'a, wao wanawahimiza watu kuwasikiliza watawala na kuwatii, wattibai sunnati rasul fi dhalik, na kufuata sunna ya bwana mtume katika hilo. Kwa sababu nani ameamrisha tuwafate? Nani ambaye ameamrisha tuwasikilize watawala na tuwatii? Nani aliamrisha hivyo? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wayanhauna anil furqati wal ikhtilaf, na wanakataza furqa, kutengana na kutofautiana. Hadha tazkiyatun lima yusammunahu aljamia, hii ni tazkia, ni utakaso kwa wale ambao wanaitwa jamia. Yani nyinyi ambao mnaitwa salafia jadida, nyinyi mmetakasika. Fa anta istamir ala hadha, wewe endelea na hili. Wala alayka min alalqab, wala alayka min alalqab, usijali majina utakayoitwa. Khudhul manhaj, chukua manhaj salafi, watruku alalqab, acha haya majina. Faqad luqiba ahla sunnah, faqad luqiba ahlu sunnati min qablu, hakika umeitwa ahlu sunna qabla bialqabi shani'a min jihati alfiraq aldalla, waliitwa majina mbalimbali, waliitwa majina mbalimbali kutoka wapi? Kutoka katika yale mapote ambayo yaliyopotea. Waliitwa hashawia, waliitwa nabita, waliitwa mujassima. Ahlu sunna wameitwa majina mbalimbali, waliitwa wahabia. Walam yadhuruhum dhalika, hayo majina hayakuwadhuru, hayakuwadhuru majina hayo. Wasuila al-allama Salih al-Fawzani hafidhahullah, hal hunaka firqatun yukhalu laha al-jamia, hivi kuna kundi ambalo linaitwa jamia? Kuna watu wanaoitwa salafia jadida? Faajaba qailan, akajibu akasema tasmiyatun anshauha, haya ni majina wameanzisha. Yuriduna ayunafiru min ikhwanihim, wanataka wawafukuzishe watu wasiwasikilize ndugu zao, alladhina yad'una ila al-aqidati wat-tauhid, ambao wanalingania katika aqida na tauhid, wa ta'ati ulati umuri almuslimin, na kuwatii watawala wa Kiislamu. Faatau bihadhihi al-laqab au bihadha al-laqab, faatau bihadha al-laqab, wakawa wameleta haya majina liunafiru an-nas anhum, ili wawafukuzishe watu kutokana na wao. Fala yultafatu ila hadha, hakuna kuyageukia haya mambo. Wala yadhuru ahadan wa innama yadhuru man qalaha, man qalahu. Hiyo ni sababu ya nini? Sababu ya kwanza, kwa nini akina Sheikh Rabi waliitwa Jamia? Sheikh Muhammad nani, Sheikh Saleh Al-Fauzani anatuambia wameitwa hivyo kwa sababu wao ni nini? Kwa sababu wao wanawaamrisha watu kuwasikiliza watawala wa Kiislamu na kuwatii. Hilo ni sababu ya kwanza. Tumeiona kwenye swali la muulizaji na tumeiona katika maneno ya Sheikh Saleh Ibn Fauzani Al-Fauzani. Asababu thani, sababu ya pili, arraddu ala al-mukhalifina limanhaji salaf salih, kuwarudi wale ambao wanakhalifu manhaji salaf salih, kwa sababu wao wakina Sheikh Rabi' Wamesimama wanafanya rudud. Kwa kuwa wanafanya rudud, wanawakosoa ambao wamekhalifu manhaji ya salaf, wanawakosoa maikhwani, wanawakosoa sururia, wanawakosoa hizbu tahdidi, wanawakosoa masufi, wanawakosoa watu wa aina mbalimbali, almunharifin, waliopinda, wote wanawakosoa. Ndio wakaja watu sasa wakawaita salafia jadida, wakawaita jamia. Hiyo ndiyo sababu. Tumwangalie Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Hii sababu hii ya kwamba Sheikh Rabii asemwa vibaya na mahizbi kwa sababu anawakosoa, kahitaja Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah alipoulizwa, ma hiya nasihatukum, ni nini nasaha zenu? Anauliza Sheikh Ibn Uthaymeen, ni nini nasaha zenu? Liman yamnau ashritata Sheikh Rabii, kwa yule anayezuia, anawazuia watu kusikiliza kanda za Sheikh Rabii bin Hadi, bidawa annaha tuthiru alfitna, kwa madai kwamba zinachochea fitna. Yani kuna watu wanawazuia wengine wasisikilize kanda za Sheikh Rabii kwa madai kwamba zinachochea fitna. Wa fiha madhu liulati al-umuri fi al-mamlakati, na katika hizo kanda za Sheikh Rabii na vitabu vyake kuna kuwasifia watawala Saudia. Wa anna madhahu ay madha Sheikh Rabii lilhukam nifaq, na kwamba yeye anawasifia kwa unafiki tu. Swali limeeleweka? Naam. Ndugu wake Sheikh Imani, umeelewa? Swali limeeleweka? Sheikh Jabir, swali umeelewa? Aiywa. Tuangalie jawabu sasa. Aljawabu, ra'ayuna anna hadha ghalatun wa khata'un 'adhim, rai yetu kwamba hiyo ni kosa, ni kosa kubwa. Sheikh Rabi' min ulama'i sunna, Sheikh Rabi' ni katika maulama wa sunna, wa min ahli alkhair, ni katika watu wa khairi, wa aqidatuhu salima, na itikadi yake imesalimika, wa manhajuhu qawim, na manhaji yake imefanyaje? Imenyoka, ni ya sawa sawa. Sasa kwa nini watu wanamsema vibaya? Kwa nini watu wanamtahadharisha? Lakin anasema Ibn Uthaymeen, lakini lamma kana yatakallamu ala ba'd ar-rumuz, alipokuwa anazungumzia baadhi ya rumuz, baadhi ya makosa, inda baadhi an-nas, kwa baadhi ya watu, minal mutaakhirin, katika mutaakhirina, wasamuhu, wakamtia dosari, bihadhi al-uyub, kwa hizi aibu. Kwa sababu ya kumtia aibu nini na kumtia dosari na kumsema vibaya, li'annahu yaruddu kulla man khalafa almanhaj madha as-salafi. Pia ameulizwa al-Allama Muhammad ibn Abdullah as-Subaidi, alikuwa ni imamu wal Harb al-Makki al-Sharif. Pia naye pia aliulizwa swali kama hilo. Naona aliulizwa, ma hiya nasihatukum liman yamna ashrita al-mashayikh, nini nasaha zenu kwa yule ambaye anazuia kanda za mashaikh min ahli sunna al-ma'rufin, Muhammad Aman al-Jami, Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, haith yaqulu, pale ambapo anasema yule anayezuia kusikiliza kanda zao, inna ashritata ash-shaykh tuthiru al-fitna, kanda za hao mashaikh zinaleta fitna. Alisemaje Sheikh Muhammad as-Subaidi rahimahullah? As-Subaidi alisemaje? Alisema a'udhu billah, a'udhu billah, la shufu hadhihi shaykhadhaini shaykhaini, tazama hawa mashaikh wawili, ashritatuhum min ahsani al-ashrita, kanda zao ni katika kanda nzuri. Haulai yad'una ila sunna, hawa wanalingania katika sunna, wa ila tamassuk bis sunna, na wanalingania kushikamana na sunna. Walakin ma yatakallam bihaulai illa insanu sahibu hawa, hawasemi vibaya hawa isipokuwa mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake. Wa aktharu man yatakallam bihaulai, na wengi ambao wanawasema vibaya hawa ahlul ahzabi, ni mahizbi, alladhina yantamuna ila hizbi min alahzabi, ambao wanajinasibisha katika kundi miongoni mwa makundi ya kihizbi. Hum alladhina yunkiruna hadhihi alashya, ndio ambao wanapinga mambo haya. Amma binisbati lihadhaini shaykhaini ma'rufuna bitamassuki Bisunna wa aqaiduhum salafiyya wa hum min ahsani nnas. Tumeelewana hapo? Akida yao ni salafi, akida yao ni salim, wao ni katika watu wazuri. Sababu ya tatu, lengo lao, sababu ya tatu ni atamfir. Sababu ya tatu ni nini? Wanawasema hawa mashekh wa lengo la atamfir. Na hili swala alipoulizwa Sheikh Fauzani kwamba je, kuna firqa inaitwa Jamia, akasema kwamba haya ni majina ambayo wanayaita kwa lengo la kutaka kufanyia tamfiri hawa maulama. Hii sababu ameitaja Sheikh Saleh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala. Kwa hiyo ni sababu takriban nne au tatu, na unaweza ukatafuta sababu nyingine kama jahal, mtu akawa anawasema vibaya kwa sababu ya ujinga, kama alivyotaja hapa Sheikh nani, Sheikh Al-Albani kwamba haichomoki kwa isipokuwa kwa watu wangapi? Wawili, ima sahibu hawa au aljahil, ima mtu mwenye matamanio ambayo tunaweza kusema kama ni sababu ya nne, au aljahil alladhi yuallam ambayo ni sababu ya ngapi? Ya tano. Yote haya, hizi zote sababu zimetajwa na nani? Na ahlu alilm. Kwa hiyo maneno ya mahizbi yote yani ya kuwasema vibaya hawa mashekhe kwamba yanakuwa yanaanguka, tunabakia sisi tuwafate maulama wanatuambia kwamba hakuna salafia jadida, na wale wanaotuhumiwa kwamba wameanzisha salafia jadida hawakuianzisha, bali walalingania katika manhaji ya wema waliotangulia as-salafu salih al-haq. Sasa hapa tumalizie na swali mashekhe wangu, ambalo ni swali refu, lakini sisi tutalifanya lile swali liwe fupi kwa sababu haya mambo tulikuwa tushayataja katika Arbauna Nawawiya. Haya maneno ya kwenye Arbauna Nawawiya mimi nitayasoma. Tumeelewana vizuri mashekhe wangu? Kwenye Arbauna Nawawiya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah wakati anasherehesha hadithi ile ya Al-Irbad bin Sariya, sawa, alitaja kitu kinaitwa Hizbu Salafi. Walipokuja hawa mahizbi akina Mashari hawa akina Al-Matrafi na akina Sheikh Salim Barihiani na wengineo, sawa, walipokuja hao wakasema Hizbu Salafi Ibn Uthaymeen alitaja, na mradi wa Hizbu Salafi ni hawa hawa akina Sheikh Rabi'i, na kwa sababu Ibn Uthaymeen yale aliyotaja wako nayo. Sasa tusome maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen, anasema idha kathurat al-ahzab fi al-umma, zitakapokuwa zimekithiri ahzab katika umma, yani makundi yakawa ni mengi katika umma, fala tantami ila hizbin. Tumeelewana hapo? Fala tantami ila hizbin, usijinasibishe na kundi lolote. Yani makundi yakiwa mengi, kuna Jahamia, kuna Mu'tazila, kuna Mashia, kuna Masufi, kuna Maibadhi, kuna kadha, kuna kadha, kuna kadha, wewe usijinasibishe na kundi lolote katika hayo makundi. Faqad dhaharat tawaifu min qadimi zamani, hakika yamezuka makundi tangu zamani kama vile makhawarij, Mu'tazila, Jahamia, Rafidha. Thumma dhaharat akhiran ikhwaniyun, kisha mwishoni yamedhihiri makundi kama vile maikhwani, wasalafiyun na masalafi, watablighiyyun na matablighi, wama ashbah dhalika, na mfano hayo. Fakullu hadhihi alfiraq ij'alha ala alyasar, haya makundi yote yaweke kushoto. Wa alayka bil amam, na wewe songa mbele, yaweke kushoto afu wewe songa mbele. Songa mbele niende wapi? Songa mbele, wa huwa ma arshada ilayhi an-nabiy fi qawlihi, songa mbele kwa kuyaelekea yale ambayo ameyaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kauli yake, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongolewa. Wala shakka anna alwajiba ala jami'i almuslimin, hamna shakka kwamba wajibu kwa waislamu wote ayakuna madhhabuhum madhhab as-salafi, yawe madhhabu yao wote waislamu ni madhhabu ya salaf, la lintimau ila hizbi muayyan, wasijiegemeze wala kujinasibisha na kundi fulani, yusamma salafiyin, ambalo linaitwa salafiyin. Walwajibu an takuna al-ummata Walwajibu an takuna al-ummatu al-islamiyatu madhhabuha madhhab as-salafi, wajibu lazima uwe umma wa Kiislamu madhhabu yake iwe ni madhhabu ya salafi, salafu salih, la tahazzub ila ma yusamma as-salafiyun, wasifanye uhizbi kujiegemeza katika ile ambayo inaitwa nini as-salafiyun. Fahunaka tariqu salaf wa hunaka hizbu madha yusamma salafiyun, kuna njia ya salaf na kuna njia ambayo inaitwa nani as-salafiyun. Walmatlubu ittiba'u salaf, linalotakiwa ni kufuata salaf. Illa anna al-ikhwana salafiyin, al-ikhwata salafiyin, isipokuwa wale ndugu zetu masalafi, hum aqrabu al-firaq ila sawab, wao wako karibu na kweli. Yani masalafi wako karibu na kweli, yani hawapo kweli moja kwa moja, lakini wako karibu na kweli. Hao hizbu nani? Hizbu salafi. Lakini mushkilatuhum kaghairihim, lakini tatizo lao kama matatizo ya makundi mengine. Anna ba'dha hadhihi alfiraq, kwamba baadhi haya makundi yudhallilu ba'dha, yanakuwa yenyewe kwa yenyewe haya makundi yanapotezana, hili linasema lenzake limepotea na lile linasema lenzake limepotea. Wayubadiunahu wayubadiuhu wayufasiquhu, yanabidishana na kutiana kwenye makosa. Wa nahnu la nunkiru hadha, sisi hatukatai hilo kukosoana. Idha kanu mustahiqin, kama watu watastahiki kumkosoa huyu kasema ni mtu wa bid'a, kama ni mtu wa bid'a ni mtu wa bid'a, kama ni fasiki ni fasiki, hili sisi hatulikatai. Lakinana nunkiru mualajata hadhihi albid'a bihadhihi tariqa, sisi tunakataa kuiponya na kuitibu hii tatizo, kulitibu hili tatizo na kuliondoa kwa tatizo jingine kwa njia hii. Walwajibu ayajtamia ruasau hadhihi alfiraq, wajibu wakusanyike viongozi wa haya makundi, wayakulun, na waseme bainana kitabullahi azza wa jalla, kati yetu kuna kitabu cha Allah wa sunnatu rasulihi, na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, falnatahakamu ilayhima, tuhukumiane kwenye kitabu cha Allah, tuache tuliyokuwa nayo tuhukumu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La ila alahwai wal ara, sio katika matamanio ya nafsi wala rai mbalimbali, kama huyu ana rai yake, huyu ana rai yake, yule ana rai yake. La, hizo rai waziache, wahukumiane kwenye kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume. Wala ila fulani wa au fulani, wala sio kwa fulani na fulani. Fakullu yukhti wa yusibu mahma balagha min alilmi wal ibada, watu wote wanakosea, kila mmoja anakosea vyovyote vile atakapofika katika elimu na ibada. Walakinna alisma fi dini alislam, lakini isma ni katika dini ya Uislamu. Uislamu hauna makosa, sisi ndio ambao tuna nini? Sisi ndio ambao tuna makosa. Sasa haya maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen haya alikuwa anakusudia kwamba anakusudia ile hizbu salafi au hizbu salafiyin ndio hao jamia, au alikuwa anakusudia kina nani? Alikuwa anakusudia kwamba Sheikh Rabi' ni katika hao hao kwenye hizbu salafiyin. Haya majibu yanatoka katika ile kanda ile, katika maneno ya Ibn Uthaymeen, Shariti al-As'ilati as-Suwaidiyya, pale ambapo Sheikh Rabi' alipoenda kwa Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Tumefahamiana hapo alipoenda. Tuanzie hapo pale ambapo wakati kwenye hayo maneno yake aliposema hivi, ziyaratu akhina, sawa? Au tuanzie wapi? Tuanzie hapa aliposema hivi, pale aliposema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yasada li akhina ad-Dr. Rabi' ibn Hadi al-Madkhali an yazura hadhihi al-mantiqa hatta ya'lam man yakhfa alayhi ba'd al-umur anna akhana wafaqana Allah wa iyyah ala janib salafiyya tariqi salafi, si ndivyo? Ala janib salafiyya tariqi salafi walaysat ani bisalafiyya. Mshanipata hapo aliposema kwamba Sheikh Rabii yuko upande wa nini? Wa as-salafiyya, ambao ni njia ya wema waliotangulia, na sikusudii kwamba yeye ni as-salafiyya annaha hizbun qa'imun, kwamba ni kundi ambalo linasimama yudhadu li ghairihi min almuslimin. Hapa Sheikh Ibn Uthaymeen amemchomoa, hajamchomoa? Kwa hiyo sisi tunawaambia wale mashekhe ambao wanasema kwamba Sheikh Rabii ni katika hilo, tunasema la, si katika hilo. Sheikh Rabii si katika hilo.
Sheikh Rabi kachomolewa na Ibn Uthaymeen mwenyewe. Kwa sababu hiyo Hizbu Salafi ambayo ameitaja kwenye 40 an-Nawawi kaitaja pia hapa, si ndio maana yake Sheikh wangu? Kaitaja kule Hizbu Salafi, kasema mimi nasema kwamba Sheikh Rabi yuko katika manhaji salaf, sio ile, ni hii, ni hii. A'ni bisalafi annaha hizbun qa'imun, la a'ni walastu a'ni bisalafiyya annaha hizbun qa'imun yudadu lighairi min almuslimin, lakin uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salafi fi manhajihi, kwamba yeye katika manhaji yake anafuata njia ya salafu salihi, kulingania tauhid, kupinga yale ambayo yanapingana na tauhid katika shirki wama ila dhalika. Haya, kuna pia maneno ya Sheikh Muhammad, ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah ta'ala, alipomzungumzia Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi', na akamzungumzia Sheikh Muhammad Aman al-Jami hali ya kuwa shafariki, kwamba yeye na Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil kwamba wao ni katika janibi ya nini, kwamba wao ni masalafi. Aliposema kilahuma min ahli sunnati wal jamaa. Wakati wanasema maneno haya tayari vita ya Kuwait ishafanyaje? Ishapita, na yale yote mnayoyasema yote yashapita. Kwa hiyo tunawaambia wale ikhwa ambao yani wanasema kwamba yani kuna salafia jadida, maulama wetu ambao pia ni maulama wenu wanatuambia kwamba salafia jadida na hiyo jamia haipo. Sisi tumeelewana hapo? Salafia jadida na hiyo jamia na hiyo madakhila pia haipo. Kwa nini? Wale ambao mmesema kwamba ni waanzilishi wa vitu hivyo, maulama wametuambia kwamba wanalingania katika da'watu as-salafia. Wallahu ta'ala ala wa alam. Nas'alu Allah azza wa jalla an yu'allimana ma yanfa'una wa an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa nas'aluka kama jama'tana fi hadha al-makan an tajma'na fil firdaus al-a'la ma'a sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa Abi Bakr wa Umar, walhamdulillahi rabbil alamin.
Unafuatilia channel ya Al-Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.